Good morning.
Yes, I.
Ala, na hii pepa nafanya nini na?
Na sio pepa ni yako ya kusoma, leta ndasoma kama hutaki kusoma.
Mi ndo nasoma, tulia kijana.
Eh.
Relax. Good mornings. Karibuni tena home. Hapa ndo nyumbani.
Yeah, man.
Niko na Rootsy Rootsy.
True that.
Mimi ndo Aizo.
Yeah, na man Rootsy Rootsy hapa hivi.
Yeah.
Original.
Yes, I.
Yes, I.
When big bro. Uko aje big bro?
Eh, niko sawa.
Wacha leo leo niinue
Kwani ulikuwa unataka kuniitaje?
small bro.
Eh, juu ya ufupi.
Yes, I.
Lakini take any position. To be mature is when not to be immature.
Hmm?
To be mature is when to know when to be immature.
Mature.
Sasa mimi ukiniconsider kama small bro, haitaniuma sana.
Yes. Yeah.
Juu hapo tumeweka age kando.
Kando.
Unaona?
Tunaangalia mwili.
Eh, nakuja naangalia mwili. Jadi kuna best yangu by the way mbigi kwake lakini ni mrefu kwangu.
Yes, I.
So long time yeye ni introduce kama mimi bro yake mdogo. Ni bro yangu mdogo.
Na age inapiga age.
Eh, alafu na watu kubali tu.
Kama sisi dining nini alikuwa assistant, alikuwa mbigi. Hata in fact ako tauni. Hoja ni form 2 lakini kijana kiko na mandevu tulikuwa na kitanga babu. Na sisi tuko form 4.
Oh yeah.
Jamaa ako form 2 lakini mbigi.
Form 2. Namuita babu.
Si ati age, mwili tu.
Eh, mnampa respect ya babu.
Alikuwa ni kijana bana, alafu hormones zimeraruka kijana amekuwa mbigi ngori.
Body inakuanga na yani hiyo ndio mystery ya body.
Man.
Hatutawahi toshana, hatutawahi fanana.
Bana.
Eh, kuna wale warefu, kuna wale wafupi na kuna wengine hawakui hata.
Yes, I.
Unajua ukienda kuna usi fulani huko mtaani, unapata mtu wa 30 years amebebwa hivi.
Juu
Hajai grow.
Juu ya.
Sizo hormones za kumfanya grow yana.
Oh, by the way, oh. Hata I think Messi alikuwa na nini issue kama hiyo. Lakini Messi yake I think wali
Eh, piga shindano, piga shindano. Messi amefura juzi, mpenga sana, amefura juzi.
alikuwa mpienga sana. Otherwise
Niko salama na give thanks.
kuna vita iko Middle East.
Eh, ile vita ya eh,
Iran na US. Na tuko siku ya 5 leo.
wameingia na
5 days. Unajua inaanza kama jokes jokes, unastukia ni mwezi. Ya Russia ilianza kama jokes.
lakini nilikwambia zile vita zao zinakuanga well organized. Wanaweza pigana hata 10 years. Unaona kama Russia bado
Sasa hiyo ndo ngori. Unajua kwa nini ngori inakaa maje? Si ati au kupigana 10 years. Hiyo 10 years yenye wanapigana itafanya nini?
So unajua hao wako organized, watazidi tu kuendelea. Masafara ni sisi.
Yes I. Yes, ndio najaribu kusema.
Hao wako well organized.
Unaona kama saa hiyo 5 days oil imedouble mara 3.
Unaona? Na mimi nakushoaje?
Hiyo ni mafuta.
Hii imedouble tu ni macartel.
Yes I.
Seti ni ile ngori. Juu kwani unataka kuniambia hii swali niliuliza tena ile time Russia wakianza kupigana na nini tu ni Ukraine. Kwani mafuta tulikuwa natumia tu ilikuwa ya jana. Tulichukua jana leo turudi kwa soko. Ni kama unaniambia we are that a family yenye tunatumianga mafuta ya 10 bob per day.
Unajua ngori ruzi inakaa Si kwanza sisi tunanunua mafuta.
Yep.
Unapata? Kuna corporations. Ngori hizo corporations kwa sababu ni business, hautaki kustock kitu. Unaleta, unauza, unaleta, ukiuza, unaleta, ukiuza, una get. So time yenye unataka kuleta mali unataka unatoa, kuna war.
Kuna war.
Hata meli piti kwa sababu sahii kuna passage fulani imefungwa. Nini hazipiti? Meli za ile zinaleta mafuta hazipiti. Unapata? So kwa sababu kuna hiyo ugumu ya kuleta mafuta, meli zinabidi zipitie alternative route. Alternative route ni ziende maybe zizunguke hivyo China, na tena ziwezi endea Russia hivyo. Juu huko Russia pia ni ngori juu. So inabidi zipite huku chini kabisa, huku karibu India, zitoke South Africa ndo unapata? Ku avoid hiyo range ya missile ya sahi, kwa sahi ngori iko Middle East mzima sahi na iko kwa ngori.
Kamenuka.
Kamenuka, watu wanalipuana ma missile. Umetulia tu hivi missile tu.
Sasa Wakenya kuko ndio nimesikia wakilia mazi.
Ngori. Sasa kama gava ya US imeambia Americans hawana hiyo immediate plan ya kuwatoa huko kwa Arabu, na sisi Kenya venye tunakuanga na umaskini yetu.
Na niko na best yangu Qatar, anafanya Qatar Airways.
Sasa
In fact sasa yako Qatar. Hata in fact alipotea kwa online. Sasa ni I think 3 days. Sijui hata nini na happen.
Maybe ile wanaita the brims ilimfolia.
Ah, aya, alikuwa kwa airport. I'm hoping ako fit though.
They are, so wana target hizo places maybe. Those are the places wana target. But sasa huona ni ya nini?
Iwo first of all ni where propaganda, hiyo ni one. Two, hiyo na hizi views ni different. Yaani kuna watu wenye wana view ni kama propaganda, watu kama sisi tukiangalia kwa ukiniuliza hiyo ni ya nini, nitakwambia ni propaganda tu ya US na Israel.
Israel.
Kuna wengine nao wanaangalia ni kama threat ya Iran. Kiukweli Iran ni kama ilitaka kuacquire bomb, nuclear bomb. Kuna wengine wenye wanasema ni ukweli US kubomb Israel, ni kubomb Iran iko sawa, kwa sababu Iran hao wangepata nuclear bomb wangesumbua sana, wangetishia dunia, unapata?
Na Amerika ambao wanapiga Iran wako na nuclear bomb.
Hata Israel wako nayo, nchi mingi ziko nayo roots.
Sasa mbona mpige ule sababu ako na nuclear?
Ndio kwa maana nakwambia kwa watu kama sisi tunajua ni propaganda. There's a real reason hiyo vita inaendelea.
Juu kama uko na panga kwako nasema ni for protection.
Yes.
Number 6 pia ako na panga akasema ni protection. Mbona mwane yule namba 9 kuna mnakaa namba 9 ahame uko na panga
Mwanze kusema ati namba 9 afai kukuwa na panga, kwa sababu akikuwa na panga atatutishia sisi.
atatutishia sisi.
Na sisi tuko na panga.
Na tena hizi panga ndio mnatumia kukatakata kwake mkisema huyu jamaa hame.
Huyu jamaa hafai kukuwa na panga, mnamfuata huko kwake. Ati ni kama tulimuona na grinder, ni kama anaenda ku grind panga, mmefuata jamaa.
Na nyinyi wenyewe mpanga zenyu zinafanya kazi.
Unapata?
Ziko na blood, ziko na blood.
Watu wanajua ziko, tena ni kibao. Hata si panga moja, panga kadhaa, unapata?
Yeah man. Unajua kuna pia ile watu moso Christians wako nyuma ya Israel wakiyasema ati it's a God war.
Yes I. Bas. Yes I.
Is this the Israel that iko kwa Bible?
Z. Na kitu, you know, Roots, problem na propaganda ya saa hii. Unajua kwa nini propaganda saa hii haiwezi sell? Ndio kwa maana hata Kenya hii saa hii huwezi control the youth. Ni kwa sababu tuko kwa age ya information and technology.
And technology. We are more informed and we have the technology to give us information.
And to yes, unapata? Saa hii hatuhitaji kungoja kina BBC kutuonesha nini inaendelea huko.
What is going on?
Tuko na TikTok, tuko na Facebook, tuko na YouTube, tuko na kila, unapata?
Facebook, Twitch. Yes, I.
Hata wewe tu unajua kitambo tulikuwa tunahitajingi ati analyst, sijui ati nini international relations analyst, sijui. Siku hizi bana anybody tu mwenye ako na simu na ameresearch well anaweza kuambia nini ina happen.
Nini happen?
Unapata?
Yeah man, hata saizi media zimekosa hiyo power.
Unaona kama sasa hiyo already umeshaniuliza in Israel kweli ya Bible? Cause already kumaanisha umeingia mahali yenye imeonesha ama umeresearch mahali ukaona hapana, hii inaweza kuwa ni Israel mbili tofauti.
Yes I, yes I.
So wakati una research hivyo ndo maswali pia zinaku. Sasa hiyo ndo inaitwanga kuerevuka. Kuerevuka ni wakati unaona kitu lakini unajiuliza swali. Unaona problem yenye nakwambia the Christianity ya saa hii it's based on too much propaganda.
Yes I. It was too much propaganda. Even kumbuka nikikwambia kwamba kuna nini, tukirejea the beginning of Christianity nilikwambia ni resurrection of Christ.
Yes I.
Na nikakwambia kwamba text mingi ziusema, vitabu mingi ziusema, toa Bible, ya kwamba huyu msee hata kudedia kwa cross.
Yes I.
Huyu msee aliepeshwa akaingishwa neighboring areas. Wale wanasema France, si ndio?
Yes I.
Na alafu kuja wanasema ya kwamba Mary Magdalene ndiye alienda kwa tomb akapata the tomb is empty. So Mary Magdalene naye in real sense zile stories zenye tunasoma apart from the Bible alikuwa manzi ya Jesus. Unaget? Kwa sababu hata ni yeye ndo dem peke yake aliallowiwa kumpaka mafuta akiwa amededi kumuosha. Unajua ni rare sana. Wachukue tu
Kuna propaganda nilikuwa sijui kama ni propaganda though, nilikuwa nasikia ati if in fact Yesu angeoa Mary Magdalene.
Mary Magdalene alikuwa sponsor wake. Sijai kupigia hiyo story.
Endelea.
Unaget? Sasa hiyo tunakupigia tu story yake full naye. So Mary Magdalene anaallowiwa na mama ya Jesus kuosha body kama amededi.
Yes I.
Umeelewa? Hakuna venye dem tu yote atatoka alafu madhe amuite ati kuja tu.
Man, hata wanachukua tu mtu kwa streets ati ati osha hii mwili ya huyu jamaa na hata azi.
Eti Hapana. Ah, huyu ni mtu alikuwa Ni special bond.
Lazima kulikuwa na special bond. Yes, sir.
So Mary Magdalene tena ende anatoka nje kusema ya kwamba huyu man amefufuka.
Hatumuoni.
Eh, yeye ndiye alienda kwa tomb, maangel wakamtokezea. Sasa kama kuna propaganda ya hali ya juu, nani anaweza kuwa anaanzisha? Mary Magdalene.
Yes, I.
Unaona? Juu sasa hapo ndio chipuko ya nini? Christianity. Sasa hapo ndio wanaamini ya kwamba amefufuka. Na kumbuka kitu ya kuamini hauko sure.
Yes, I.
Don't ever believe. You are not a believer. You should know your God. Don't believe in God. So unapata Christianity propaganda yao yote iko kwa Israeli country.
Yes, I.
Faith yao yote iko kwa Israel.
Iko Bas.
Hata Mungu wao ni wa Israeli.
Unaona Ruth, unaona problem yenye sijui kama religion zingine ziko nayo, lakini sasa na hiyo ni kwa religion, lakini kwa watu wenye to assume hawako kwa religion specific, kuna mtu mwenye atakwambia mimi niko tu na believe kwa Mungu, lakini mimi si Mkristo, mimi si Muislamu. Au watu wanakuanga na ka knowledge fulani.
Knowledge. IQ yao iko juu.
Na kitu ingine tena yenye na affect Christians ni aspect ya nikisema hivi nikaa namkosea Mungu.
Mungu.
Unakumbuka time nikikwambia Ruth, kuna time nilienda nikawork kwa church fulani for almost 2 years bila kujengwa. Nilikwambia reason ya kutouliza payment ilikuwa nini?
Ulikuwa unaona unakosea Mungu.
Exactly. So hiyo kitu ina affect so many Christians.
Yes, sir.
So many Christians wanaona hata akiwa peke yake akicriticize Israel anatenda dhambi.
Anakosea Mungu wa Yahudi.
Yeye hawezi jiuliza, na Mungu mgani huyu mwenye anaweza ruhusu tu nchi kama Israel kusumbua dunia, ina bomb kila mahali?
True.
Huwezi jiuliza Christianity gani hii yenye nasema tudhulumu wengine?
Wengine.
Kwa sababu unajua kuna Christianity yako inafaa ikuwe imetoka from somewhere. Problem na majority of Christians wanatokanga na teachings, si experience.
Wako na theory.
Uko na theory, una practical. Practical ni Roots, ulikuwa kwa accident, wakasema Roots hawezi tembea, unapata? So alafu hata uko believe your time, alafu kimiracle ama during hiyo pengine pastor kutembelea nini kuombea, ukarecover fully na ukatembea. Na by the way ukashuhudia ukasema, wale wase wenyewe waling'ang'ana kuniombea na sasa inaweza tembea. So faith yako inaweza anza kubuildiwa from there. Unaona? Problem ya majority ya Christians, faith yao inabuildiwa by the book. Venye tu umesema theory. So unagrow hapa, umezaliwa, unapelekwa Sunday school ya PCEA church, unagrow tu ukijua hiyo ndo nini.
Hiyo ndo the right one.
Una experience.
Own experience.
So akuleta alternative idea hata through practical, huwezi ona kama nini.
Utaanza kusema hawa jamaa hawa wako fiti.
Hao ndo
And the moment unaweza fight Mungu wa wale na wote mnasema Mungu ni same.
Unaona sahi kama propaganda yenye iko sahi ni ati Muslim is a
Uko wrong. Ni materialist.
ni terrorist.
Yes, sir. Yes, sir. Na unajua hii ni kitu ilianza kitambo.
Yes, sir.
Na mtu amebrandi kitu. Huwa inaendelea hivi, ni huwa ilianza tu kitambo ni religion.
Yes, I. This one about religion na exactly.
Ni religion. Hata hii political ina fuel nini?
Religion.
Religion. Political ni fuel ya religion. Kuna those people who want those lands.
Hata hawa the political class ndo wameibadilisha ikakuwa religion. Unajua, kumbuka wakati uliniambia most of the history books and religious books, most of them zimeandikwa by the winners, not the losers.
Yeah, man.
Unapata?
Yes, sir.
So utapata hata hii hao politician wenye wana push hii religious wars ni kwa sababu waliandika au ndo wali influence hizo religious books kuandikwa kwa hiyo narrative, ndio wa influence, kwa sababu unajua influence ijaanza juzi tu venye umesema. Can you imagine hiyo story yenye unasema yenye ati Yesu alihepeshwa akapelekwa France?
Hiyo iko chini.
Ingekuwa ukweli, kumaanisha France ili exist wakati ya Yesu.
Aya. Yes, may exist. His land may exist.
Exactly.
Aya. Oh, hii Israel yenye iko ama Israel venye huwa nasema ilikuwa, huo ni Mroma alidesign.
Yes, I.
Unaona, juu Waisraeli walimadwa.
Na Waroma. Unaget? Hadi kuna part walikuwa wamebaki, nimesahau ka story kidogo. So hiyo section ilikuwa na masoja.
Yes, I.
Waroma wakaizunguka yo, ni kama vile Waroma wanaweza amua kuzunguka Kakamega round. So wale masoja wakaamua kujimada. Unaget? Walijua, walisema hatuwezi ngoja nini Romans wakam watuue, wacheni tujimade.
Yes, I.
Unaget? So by the time ikaenda ikaenda tena the same story ikajirepeat. Nikijirepeat hapo kuna jamaa anaitwa Caiaphas. Unaona?
Caesar mwenyewe.
Sasa huyu jamaa ye akiwa kwa hii group tena waliraundiwaga na Romans. Akiwa kwa group ya masoja. Na ule ambao jamaa alikuwa very cunning, anajua kubet, alikuwa mnoma sana kwa kubet. Sasa kuzaundiwa na ma Romans na alikuwa amesoma hiyo story yenye happen kitambo. Ma Romans washairaid hii area yetu, wakamada, tukajimada sisi wenyewe.
Yes, I. Yes, I.
Sasa tena imemhapenia. Kumbuka ni msee mnoma sana kwa kubet. Akaita wale majeshi akawaambiaje, tunataka kwanza, tutaki ma Romans watumade. So tunataka to bet half iue half. Umeget? So walibet half ikaua half yaka kwa side ingine iko safe. Umeget? Wakabet na half ya ikene iue half. Tena ya kubet kwake akajipata side yenye iko safe. Walibet hivyo mpaka akajipata penye ni mmoja anafaa uwe wengine alafu ya ajimade.
Yes, I.
Aliua wale wengine, hakujimada. Akajisalimisha kwa Rome.
Yes, I.
Unapata?
Nakupata.
Kushikwa na Rome, yeye ndio sasa akaanza kuandikia Rome historia ya wapi, ya Wajiu. Rome inamwambia kitu ya kuandika.
Exactly. Unapata?
Rome inamwambia sasa andika hivi, andika hivi, toa hii, hii.
Toa hii.
Mpaka akisema ati vile ilikuwa imejengwa ni Rome inamwambia kitu ya kusema.
So kuma si perspective ya Jews.
Ya Mjiu. Historia ya Mjiu imeandikwa na Mroma.
Exactly.
Na ni the Roman.
So Wajuu wanaweza kuwa wanapigana vita yenye hata si yao.
Yeah, man.
Si hata wanaweza kuwa wanapigana vita yenye si yao.
Na tena bado huyo Mroma, kumbuka, ndiye amecreate Muslim.
Yes, I.
Nilikwambia through nani? Adija.
By the way, ilikuwa nipigie story ya Adija.
Unaget? Through Adija. Rome ndiyo imejenga Israel.
Yes, I.
Na Israel ndiyo imejenga America. Unaget? So when you see America haiwezi acha Israel kwa ngori. When Hitler alikuwa anaua Wayahudi, reason ya Hitler big ilikuwa kwamba ase ndio wanaundia Amero ma weapons.
Walai.
Myahudi ni mbaya kwa kuunda ma weapons.
Oh, ndo kwa maana by the way unaweza kuwa right Ruth.
Umeniget? Ni unaona weaponry ya Amero inatengenezwa na Myahudi.
Hata huko ni Amero kwenyewe.
Ndio nasema Amero kwenyewe.
Hata si Israel.
Amero kwenyewe Wayahudi, yani Wayahudi wako na percentage big. High population ni black.
Yes, I.
Alafu Myahudi ako pale.
Sasa Myahudi population yake hata inaweza kosa kuwa big, lakini sasa
Yeye ndio
ako places influential.
Man, kwanza kwa weaponry. So Hitler alikuwa na mada wasi, jua wasi wako ni knowledge ya kuunda ma weapons kibao.
Wangewageuzia.
Walikuwa wanawageuzia, Amero imegeuzia wasee.
Walai.
Unaget? Na ukiangalia hii through vita Israel na sijui Palestina manini, bado Mroma ako ndani.
Yes, I.
Kumbuka Mroma ndiye alianzisha kwa kujenga hiyo mosque big mnaona hapo nini? Israel. Inaitwa Masjid nini? The biggest mosque iko Israel. Umeget?
Yes.
Na the biggest mosque iko Israel, pahali ya Muyahudi anasema ndio kulikuwa na temple yake, the temple of Solomon. Unaget? Na kulingana na Myahudi, yo anasema dunia ikienda kuisha, Mesaya anafaa kuwa
Anarudi.
na Mesaya hawezi rudi kama hawajajenga hii temple. Na hawawezi jenga hii temple mahali pengine.
Hapo tu.
Wanataka kujenga mahali hiyo masjid sijui nini iko. Na ndio the biggest mosque in the world. Umeniget? Na Myahudi anasema yeye anangoja whether natural calamity or by force hiyo mosque itoke hapo wajenge nini?
Temple.
Temple yao hapo hivyo. Ndio wawezeshe Mesaya wao kurudi. Na usikie ndio world iko na ujauri ya spirituality. Ile gate yenye inasemekana Mesaya anaenda kurudi nayo, hizi ni vitu ziko kwa media. Unaweza check up. Ile gate wanasema Mesaya atarudi nayo. Kwanza nakwambia Muislamu amepiga ukuta ingine, gate ingine bigi. Yaani alienda kasili ile gate. Umeget?
Yes, I.
We are fighting spiritual war. Ameenda amesili ile gate na akakuwekea kaburi. Makaburi za wasee. Which means Messiah haezi pita kwa makaburi, atakuwa unclean.
Mrejo.
So wamemlock out of the place spiritually.
Yes, I.
Unaona? Nakumbuka pale ilikuwa ni interest ya Rome kwenda kukaa pale, haikuwa interest ya Muislamu. Ni venye Muislamu aligeuzia Mroma, na ndio the beginning ya Muislamu kubrandiwa criminal terrorist.
Terrorist.
Hiyo ndio the beginning. Sio Osama alianzisha, si Al-Qaeda ameanzisha.
Si Osama.
Hapana, hii ni kitu ilianza huko Rome Empire, the Catholic.
Ilianza kitambo.
Wacha tuite tu Catholic.
Yeah, the Catholics.
The Catholic ndio imebrand huyu Muislamu Mwarabu terrorist.
A terrorist. Yes, I.
Unaget? Bora uko tu na kanzu na uko na inaitwanga ile
But Taba ama sijui inaitwa nini?
kunitaba wanaitanga Arafat, ile Arafat.
Arafat.
Uko nayo umetosha kuact kama criminal kwa movie.
Yes, I.
Why?
Hata jana nilikuwa naona, si unajua Jagero? Jagero the podcaster. Unajua Jagero pia jana for the first time nimeona kuna podcast nilikuwa naona Jagero ana yani ni baadhi ya wale watu wenye pia akili yao ilifunguka. Unajua Jagero pia the same way tu unasema tu hivi ndio Jagero alikuwa anasema hakuna. Hakuna mambo ati ya nuclear sijui nini.
Hakuna.
Hakuna story na nuclear hapa.
Hakuna.
Unapata?
Hakuna.
Hapa ni religion ndo ina fight.
Ni religion warfare.
Na kitu yenye Jagero aliinsist akasema hata yeye siku hizi ameacha kuwatch movies za Hollywood. Ni kwa sababu ya propaganda zina push.
You know what? Pope akienda Hollywood, he kissed the ground. Na Hollywood ndio poster, billboard ya Rome ya kueneza propaganda.
Man.
You get it?
Una watch movie bwana, una watch movie ati terrorist ni Muislamu amevaa kanzu buda.
Yaani bora tu umeona hiyo ndege ikianza kutoka alafu uone tu jamaa amevaa
Amekaa na amevaa kanzu. Unajua ndege inaenda kulipuliwa.
Man, yaani ushajijaza tu huyu Mwarabu huyu.
Kwa sababu ya indoctrination yenye tumewekwa kwa kichwa.
Tumewekewa kwa akili.
Exactly.
Una get?
Wallahi.
Islam inamaanisha peace.
Man.
Assalamu alaikum, peace be with you. Una get? So Rome wakijenga ile temple walikuwa na nia kwamba Muislamu asuppress Myahudi, kisha Mroma atakaa mtu a take it easy. Ili akikwambia kwamba Yesu alizaliwa Bethlehem utatii. Sababu sasa hii Rome wako na doctrine ya kutoka kwa neighbor. Huwa hai make sense.
Yeah.
Kwa mtu learned anashangaa, wewe mbona uko na story ya Jesus na hata mtu mwenye anafaa kutupatia hana. Myahudi mwenyewe hakuna pali Myahudi ubonga kuhusu Jesus.
True.
Hakuna pali Myahudi iko na Waroma ndio wako nayo.
Historia ya Yesu Roma watu wako nayo. Juza wala.
Unaona? Na Waroma ndio walimuua. He was crucified under Pontius Pilate. Na Pontius Pilate alikuwa jaji wa Rome.
The Romans. Yes.
Una get? Kama ni Herode alikuwa ni king wa Rome.
Alikuwa wa Rome.
Rome ndio ilikuwa ina rule hiyo place.
Yeah.
Hata wakikwambia ati Wayahudi walisema crucify him. Hapana, hao tu ndio walitoa suggestion.
So, si lazima hata kama Jews wangesema, so obvious ange crucify Romans wangemwacha.
Wange crucify. Nilikupatia example, walitoa Barnabas instead, na saa zile kuna wezi wengine wawili ambao hawakupatiwa kujitetea.
Yeah. Yeah.
Una get? Walitoa tu Barnabas.
Yes, I.
Unaona? Inakuonyesha kwamba Barnabas alikuwa ni special person. Ni kama sasa washike Sifuna, sawa?
Yeah. Kiactivist activist hivi.
Wakishika Sifuna sasa hivi. Ni nani mwingine mwenye tunaweza replace na Sifuna? Tutaangalia hiyo nani mwingine
Tustukiwa natoa ule jamaa Joey ule mwenye alipatikana sijui amemada nani. Unakumbuka Joey?
nimemsahau.
Hakuna jamaa fulani. So unakumbuka Joey? Ule mashinari fulani walipatikana na ule demu ule wa Citizen TV anaitwa nani?
Jackie Maribe. Ukumbuke kesi ya Jackie Maribe, ule machinery fulani hata alikuwa wakapata dem fulani amemadwa.
Walimadianga kwa building fulani.
Kwa apartment.
Walishika msee.
Si msee ako ndani my life.
Alafu watoe msee na watoe na Sifuna.
Alafu ama watoe jamaa washike Sifuna.
Wetu wachie jamaa.
Huyo sasa ati Sifuna, ekeni Sifuna ndani.
Ati Wakenya waseme ati hata ni heri mshike Sifuna, lakini wachilie Hiyo ni uongo.
Ni Sifuna mtupatie Joey.
Barnabas alikuwa amesumbua sana Rome.
Exactly.
Alikuwa amewafika hivi, ameweka kidole kwa sehemu zote ziko na shimo kwa mwili. Unanielewa? Kama ni mapua wapi? Na mpaka una feel this man, wacha tumweke kando.
Yeah.
So wakifikiriaga kitu ya kumfanyia tena wakapata another hot cake. Unaona? Sasa ikakuwa tumoka hawa wasee.
Yes, I.
It was just mocking. Sasa vita zinaendelea saa hizi bado tuna hizo vita za Rome. Rome ndio ina govern. Bana, ushaona America president akiingia, ushaona ati nani ameenda kumtembelea? Anaenda kutembelea Rome ama anaenda England? Orezo akiwekwa America, Obama silienda England. Pope ana decide kukam. Pope ndiye ana decide, you don't invite him.
Yeah. Hapana.
Pope anasimama anasema naenda kutembelea Kenya, wapi US.
Leo naenda kutembea US. Amwamuli.
Pope ana lend do US. Unajua the richest man Pope ni rich bana. Bill Gates wanafikia
Ni president pastor.
mbaya masinari.
By the way, hata ukiuliza kama wanasema Khamenei alikuwa ni religious leader mwenye anapoteza watu. Na mbona Pope wasi made pia Pope? Pope pia ni president wa watu.
Sasa Pope yeye ana control spirituality.
Hao ndio watu wana control sasa ni. Yes, I.
Pope nilikwambia Rome nyakati ya nani huyu Caesar, nani mwenye aliadapt Christianity huyu. Yes, ndiye alicover image ya Rome. Rome alikuwa ni mamadara. Wanajulikana tu ni wabaya. Like sasa this man adapting Christianity akaipaint. Ni kama uchange nyumba yako. Nyumba yako simekuwa ni White House. Uamue wacha sasa tuipaint green.
Hata majority sahi ya I think Christians hawawezi jua Rome ndio ilikuwanga the empire yenye inamada wase wengi.
Man, it's stupid. Ni Steve Naked Fool. Hata watoto wao wanazisoma tu kwa shule.
Yes, I.
Ni Steve Naked Fool. Hata wanasoma tu ya kwamba Paul alikuwa ni huo wa Kristo. Na saizi barua zake ndio wanazisoma kwa kanisa. Umenielewa?
Ndio nakwambia.
Alafu ndio ujinga kubwa, hizo barua zote za Paul kuna yenye aliandikia Afrika.
Ai. Hakuna.
Afrika ilikuwa well. Afrika ilikuwa inahitaji Paul. Afrika haikuhitaji msaada ya Paul. Sasa hizi barua tunasoma hazitusaidii but spirituality ama hata kwa growth of a country.
Yes, I.
Do the letters were intended for the Romans, Romanians. It wasn't for Africans.
True. Na by the way, kwa nini tunasomanga hizo letter za Paul?
Barua za watu wengine, uanze kusoma barua ya jirani inakusaidiaje?
Mimi nachukua barua DOP naanza kusoma.
Unaanza kusoma girlfriend yake, alafu utasomaje?
DOP aliandikia girlfriend yake.
Itakupatia nini? Ati pia ujue vile utakatia.
Zi. By the way, uko right.
Ingekuwa Paul aliona shida Afrika,
Ama aliandikia dunia.
dunia mzima,
Yes. Hii barua naandikia dunia mzima.
aliandikia wa Korintho, endeni Corinthians. Hao ndio wanafaa kusoma hiyo kitu.
Ni barua yao.
Ni barua yao, ni maisha yao. Sisi tulikuwa tunaishi hivyo.
Au wanapigwa hao msomo. Si tukukosa.
Hao sisi tulikuwa tu fiti tena. Hizo barua ndio zimekuja kutupollute sisi.
Bas.
Hizo barua za Paul.
Mpaka tumedhani sisi we are part of hiyo chaos zao.
Tumejichukulia eti tulizaliwa na dhambi, na saa zile ni mapenzi ya baba na mamangu ndio ilifanya nizaliwe, si dhambi mzee. Watu walikuwa kwa mapenzi ya hali ya juu, wanalambana kila mahali, alafu mimi nizaliwe.
Nakumbuka madhangu akiniambia kitu.
Alafu
Ati tunda katikati wa ndani ni matunda. Wachana jokes. Iko hiyo.
ni mapenzi ilifanya mimi nizaliwe. Juu mamangu hakurepiwa.
Yes I.
Unaona, angekuwa alirepiwa ningesema yenyewe mimi nizaliwa na shida. Unaona? Na already love ndio imeni create.
Yes I.
Sasa unaniforce aje mimi nikuwe kwa category ya wale watu ambao walizaliwa through shida, kama rape, mimba yao iliingia na noma, mamako hakuwa anataka, buda ka, yani sasa buda msetu wase wengine.
Man. Man. Yes sir. Wakamrep.
Una get? Hiyo kweli hata mimi naona kweli ni noma.
Ni noma.
Lakini hao watu walikuwa mpaka walevi, walikunywa, walikuwa starehe zao. Alafu taniambia ati mimi nizaliwa kwa dhambi.
It is love that created me.
Haiwezekani.
Na hiyo ndio propaganda yenye Rome imetumia kuchukua mashamba zao wasi.
Yes, I.
Na Rome sasa ina rule world very calm. Bwana awe nanyi.
Nani?
Nanyi pia mnamwambia awe pia nawe.
Aya nawe.
Na siku zinaenda tu akiwaibia. Unajua Catholic personal ina collect do ngapi Kenya?
Buda. So najijengeanga machachi.
Tuchukulie.
Unajua kuna mtu atadhani ati Catholic, ati hii Catholic ya Kashi, ati Rome ndio iliunda. Buda, hakuna.
Ai.
Ni pesa tu yenye inasanywa Kakamega hii.
Yes I. Na bado jue inasanywa na inafaa iende Rome.
Inatumana huko. Si kuna percentage inafaa iende Rome.
Inafaa iende Nairobi na tena inafaa itoke Nairobi iende Rome.
Iende Rome.
Ikiwa endanga lasia, jua percentage inafaa ikuje Kakamega, tena itolewe Kakamega kidogo iende Nairobi, itoke Nairobi iende Rome.
Kuja Kakamega. Yeah. Nairobi. Bas.
Na Kakamega tu kaunti peke yake iko na church ngapi?
Za Catholic.
Ni kibao. Na
Buda, kuna time tumeenda Mukumu. Wameanza tu kupiga hesabu ya pesa yenye ya bana Buda. Church ndogo lakini wanasanya sijui ati 2 point sijui what million.
nakusho.
Buda.
Na nakwambia leo hii Catholic ikitoa mkono yake Kenya, ni shule ngapi zimeanguka?
We?
Kama 70% ya shule zote Kenya ni za Catholic.
Noma.
Kenya ina shule, our government haina shule.
Yes, I.
Inakuwa tu ati nini primary St. Cecilia. Ukishaona shule ni St. Cecilia.
Send something.
Ni ya church.
Is either ni ACK ama Catholic.
Na shule mbili na kanisa mbili ndio ziko na shule sana. Quaker na Katho.
Yes, I.
Na shule zao zina perform. Friends School. Uliza tu Friends School. Kamusinga.
Hata mimi nilisoma Quaker, shule ya Quaker.
Unaona? Friends School, Chesamisi.
Yes.
Friends School, hadi Kakamega si ni Friends School.
Siku hizi ni Friends.
Kakamega ni Friends.
Ah, inakuwa ya Quakers?
Na najua Kakamega si ya Kenya, ni African Governmental School.
School. Silianza ilikuwa ya wale wakoloni na wazungu.
So Rome au wamejificha kwa hizo makanisa na shule na wanafanda wasi wengine. The way walidi tu nyakati ya ukoloni. Rome walijificha kwa kanisa, lakini wanapeana aid kwa masoja wa nini, wa hizi macolonizers. Wanapeana aid kwa wakiumizwa watakuja kupata ma spirit wapi? Kwa kanisa.
Yes, I.
Kanisa ndio kama dispensary yao. Unaona? Hadi ilifika mahali Mau Mau walikuwa wanachoma makanisa.
Nakumbuka.
Yeah, sababu huko ndio wamepeleka majeshi wa England kutibiwa.
Yes, I. True.
Nao majeshi wametibiwa aje? Walikuwa wanapigana na sisi. Sisi,
Wanatuua alafu si tukiwa nje wanaenda wanatibiwa huko hivyo.
nyinyi na sisi hatuna mtu wa kututibu.
Aje.
Nyinyi mko na, unaona?
We.
So Rome hata saizi au ni shadow ruling. Wana rule behind back of the people.
Be the sins.
Yeah man.
Yes.
They own the world, half of the world.
Wallahi.
It's a mafia thing. Sasa hii war inaendelea, hii war. They know what is going on. Wanajua. Juu mtu mwenye anafaa asimame kwanza na condemn hiyo war ni Pope.
Pope.
Mbona muwe religious leader wa hiyo side nyingine?
Hey.
Na asikudanganya ati ule mwingine alikuwa na bomb. The most guarded leader in the world ni nani?
Hakuna.
Pope.
Yes, I.
Unaambiwa
Kuna Pope asha assassinatiwa kweli?
no, hata washajaribu tu. Wao wanajaribu tu.
Lakini hawajai faulu.
Security ya Pope anapatiwa na the Swiss soldiers. Ni wabaya. Amerika haiwezi wafikia, Iraq haiwezi fikia, Russia ushaisikia nani amebomb Rome?
Hakuna.
Rome bwana, yule man ni mafia, anaguardiwa na mafia, huwezi shika Pope. Security ya Pope ni tight kuliko hata ya Putin. Akikuja Kenya aliwaambia nini? Yeye wajua aliambiwa aje, you are going to Kenya na kuna insecurity. Hiyo time tulikuwa na war na Al-Shabaab. Aliambiwa say me I don't fear
Wakati alikuja Nairobi huko nini?
Gigiri. I don't fear war, mimi na fear tu mosquito. Alafu anakuja, alienda kulala Holy Family Basilica. Alienda kulala Holy sijui Cathedral. Alienda kulala wapi? Kwa UN, majeshi ya UN. Hadi nasikia kulia. Kwa majeshi wa UN. United Nation. Unajua ni majeshi gani naongelelea? Huyo ni pastor ameacha kwenda kulala kwa kanisa yao, ameenda kulala na majeshi, majeshi kwa yani hata ni ngita majeshi walinde.
Kanisa. Wamulinde. Walinde kanisa.
Yeye alienda kulala huko, yani yuko Kenya naogopa tu ni mosquito. Hapo ndo nika conclude Kenya alikuwa anasema I only fear mosquito. Juu anajua hawawezi shoot nini mosquito, lakini Al-Shabaab Haizi fika Gigiri.
Mosquito. Wana mada.
Mbona aende kudoze Gigiri?
By the way, umeongelea point hata imeniguza, man. Mbona Pope haja condemn na he's a religious leader?
His Holiness. His Holiness.
The Pope.
Ushawahi sikia ameongelea war yote ikipigana?
Hata kucondemn, hata na kuongelea huo.
Yeka
Kusema tu
Hii story ifai kuendelea.
hii story if I we need peace. Hajawahi.
Juu I've seen some popes wakileta ile show off ati wameenda kwa mosque, ushaona, alikuwa ni Pope Benedict ama nani ama John Pope alienda kwa mosque fulani, which is good.
John Pope unajua alikuwa na drama sana. Alikuwa na drama kibao.
Pope lazima, unaona ukiwa Pope lazima ukuwe na drama. Lazima. Bana, ile kiti ni ya drama. Ile kiti ni ya mamafia.
John Paul alikuwa the second.
John Pope the second.
Alikuwa na drama. Alikuwa na drama, man.
Hata Kidedi alisema
Hata kifo yake zilikuwa na drama.
Kidedi aliulizwa ni nini unaweza umekuwa yenye na unaona dunia hii imekunini imekuhinder spiritual growth, akadai wealth. Nimeinquire wealth mob sana. Huyo ni Pope. Na anasema inquire wealth mob sana. So ukiangalia ti war iko hivi na bado Pope haja react kusema ya kwamba hiyo
Yes, I. Haja react. Kwanza in fact Ruthi, Pope ndo inafaa kwanza aite hizi parties zina fight.
yep.
Awaambie ni aje, kujeni Rome tuongee. Kujeni tuongee. Nini inaendelea? Jamaa amenyamaza.
Haezi, sababu ni business yake. It is their business.
Anafaidika.
Anafaidika. He need those lands. Hizo ndio mashamba wanataka. Juu angekuwa asha condemn war.
Haja condemn.
Aseme kwanza pale imefikia ni spiritual leader amemadwa.
Man, unajua ni kama mwenzako huyu. Inafaa kwanza useme, nyinyi mna mada aje nini mwenzangu?
Na ukiangalia zile condition, ile status huyu jamaa ameweka nchi yake ni ya spirituality.
Kwa sababu nani anza kubali sasa? Wakatoliki wanza kubali Pope achukuliwe kama venye Khamenei alichukuliwa hivyo. Mnalipuliwa do puu.
Ni ngumu.
Just in case it happen, nini ita happen?
Wow.
Exactly.
Wow.
So
Hata hii Iran uko ni vile uliniambia Iran si manini ma Muslims.
ni Muslims lakini sasa si Waarabu. Ni Persians.
Sasa kidogo tu imewapata wakiwa hii inaitwa hii mwezi inaitwa nini?
Ramadan.
Ramadhan.
Exactly.
Imewapata wakiwa Ramadhan.
Sasa unajua hawamangi wanafunga, wako na fight wakifunga.
Sasa tena
Hata Trump mwenyewe alijua hawa sasa kwa attack ni during Ramadan.
Ramadhan. Sasa hiyo
Cause hawa wanafuata religion yao, hawatafungua kwa sababu ni war.
Una get? Na ndio kwa sababu hata wanapigwa.
Imagine tu ati sikia Wakristo wamefunga ndio mna hey man. Hey, dunia nayo imekuwa
Na ukiangalia the world ni Christian na Muslim ndio wana fight.
man. Na mimi naulizanga na why?
And what? Power. Ni power. Everybody wants power. Decided their God is working. Our God is working. Na Muslim na Christian ni kitu wameunganishwa kutoka kwa mtu fulani. Yaani when you remove the Jew, hakuna Muslim na hakuna Mkristo.
Tunabaki tu binadamu.
Ukitoa Mjew kwa hii story, Muslim anakosa story, Christian anakosa story. Juu story ya Muislamu yote inaishia kwa Abrahamu, inaishia kwa Musa. Umeelewa? Muislamu hana ujanja ingine kupita kwa Abraham na nani? Na Musa. Mkristo hana ujanja ingine kupita kwa Abrahamu na nani? Na Musa. Wote wako tuna ujanja ya Adam and Eve.
Yes. Na hiyo ni Bible.
Na hiyo ni Bible ambayo iko quoted kutoka kwa Myahudi. So hiyo ni Bible na Quran. So tuamue tuachie wa jamaa historia yao na tutoe Myahudi kwa hii historia. Then Myahudi tukitoa, tumetoa Moses, tumetoa Abraham. Kumaanisha Christianity inabaki zero.
Tunatoa mpaka Yesu.
Yesu ni wa jana. Umesikia pale nimekupeleka Abrahamic.
Oh, kwa Abraham. Huko before hata Yesu hata tufikirie.
Juu Abraham ndio father of the nation.
Yes, I.
Unasikia Father Abraham and many son.
How many sons?
Na mimi Mluya bado nasema and I am one of them.
How many? No, we utatoka Indangalasia.
Mimi ni Mluya. Indangalasia. Na nasema mimi ni mtoto wa Abraham.
Ngumu sana.
Hapo ndo nasema wakitoa hiyo puzzle Abraham na watoe puzzle inaitwa nini?
Jews.
Wacha Jews kwanza. Moses. Juu Wakristo wanasemanga si wa juu, Muislamu anasema si wa juu, lakini kwa trace wanategemea hizo pillars.
Wa juu. Yes.
Sasa tutoe tu Moses kwa hiyo list, tutoe Abraham.
Hata tukiwachia Adam and Eve bado ita make sense.
Exactly.
Umenielewa? Hata tukiwachia Adam and Eve ndio baba yenyu na mama yenyu, bado Wakristo hawezi make sense. Bado Muslim hawawezi make.
Yes, sir. Hawata make sense.
Wote ni watu wametengenezwa, wanategemea Abraham.
Wanategemea Abraham.
Muslim imetengenezwa kutoka kwa Abraham. Christianity pia Na ndio wanapiganishwa ili huyu mu Abraham atoke kwa list.
Christianity Abraham.
Umeniget? Rome kazi yake ni kupiganisha hawa wasee wawili, na kupiganisha hawa wasee wawili ni kutoa the original person. The original person mwenye anafaa kuwa inherit the glory of the God of the Hebrews.
Na sasa kwa nini kama sasa si wangebadilisha tu Bible waandike kwa version yao yenye haina nini kina Abraham kuliko ku influence huo sahi.
Hawawezi, hawawezi sababu unaona hata story of Garden of Eden kenye huwa inasomwa pale kwa Bible bana, ni story ziko mixed up.
Yes sir.
Umeelewa? Wamechukua story ya huku. Unajua every place iko na story of their own origin. Tuacheni tu na story ya Bible.
Yes I.
Unapata ukienda kama Waluhya wanajua sisi tulitoka mahali fulani.
Yes I.
Tuache kusoma yetu tulitoka Congo Forest, tuachane na hiyo. Yaani kuna ile design kila community ilikuwa inajua inatoka mahali fulani. So what the Romans did ni kutake a little from this, a little from this, a little from this, then you give it the title, the best title ya wale wote.
True.
Unaona kama Garden of Eden, hii ni story ya Sumerian.
True that.
Umeget?
Na nasikia Garden of Eden inakuanga Syria. Ni Syria?
Ni Sumerian, Sumeria.
Si Sumeria ndo Syria?
Huko hivyo. Hizo ni za Syria, hizo highlands za Syria, the Sumerian Mountains.
Bas.
Asa hapo. Unaona? Hiyo ndio original story. Lakini sasa hao wamechukua hiyo story, wakachukua story ya pia ya Ethiopia kidogo.
Ehe.
Unaelewa?
Ehe. Hata wakachukua sijui ni ya Wagiriki ama kidogo.
Wanachukua story Then inakuwa myth yao, inakuwa myth yao. Ndio kwa sababu huwa hai make sense. Ndio nakwambia hata unapata day of creation wanasema day 3 ndio God ali create plants, alafu anakuja ku create sun baadaye. Na wewe unajua tu ya kwamba plants zinahitaji photosynthesis, kumaanisha iko wrong.
Inategemea sana. Yes,
Mungu hawezi kuwa wrong.
True that.
Umeniget?
Kumaanisha mwenye alijaribu kutu confuse, alijiconfuse.
Watu wanapanga. Kuna time alikuwa ameambiwa aweke hii namba 2 na akasahau.
Akachanganya.
Akachanganya ikakuja huko mwisho.
Man.
Una get? Hata story ukisoma hiyo ya Syria huwa inasema ya kwamba si nyoka ilitokea msee, is a man with a body yenye iko na scale.
Story gani?
Hiyo ya Garden of Eden.
Ehe.
Si nyoka utokelea Adam na Eve. Ni God anaitwa Anki. Huyo mwenye nyinyi mnamuitanga Satan.
Satan.
Yes, sir. It's a very deep story. Naona hata inaniblinkia blinkia pia inatuambia masaa zetu. It's a deep story taka mkuibongea.
Kesho in fact. Yes, sir.
Sawa, kesho tuongelea Garden of Eden.
Bas.
Tujue paliwa inatoka.
Na ine, Na reason yake ni gani?
Unaona? Ni gani?
Safi. Iko sawa? Sisi hapa tumeshukuru. Naona masaa yetu inatukimbiza, but hiyo ndo genesis ya hii war.
War.
But kesho tutapanua vizuri tujue hata hiyo myth yenye wanatupigianga ya Garden of Eden kama ni ukweli ama ni uongo.
Yeah, man.
Kutoka sisi hapa Amaica ni kuwashukuru tu. Our social media handles ziko hapo chini. Please follow us, mlike hizi vida. Share mazee. Hii ni story yetu tu yenye tunapiga hapa na pale, na kama pia unajisikia kutujoin kupiga story, you are welcome.
Karibu.
Sisi hapa hatuna mambo mengi. Till tomorrow.
Adios.
Adiosi.
Yep.